Tukianza na taarifa ya kwamba ni pigo kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baada ya mahakama hii leo kumhukumu kifungo cha miaka 12 au faini ya shilingi milioni 53.5. Waititu anahusishwa na kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588 alipokuwa akihudumu kama gavana wa Kiambu miaka 6 iliyopita. Waititu alishtakiwa na wengine akiwemo mkewe ambaye ametozwa faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha mwaka mmoja.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata pigo kubwa baada ya Mahakama Kuu ya Milimani kumhukumu kifungo cha miaka 7 baada ya kupatikana na hatua ya ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma. Waititu alipatikana na hatua ya matumizi mabaya ya ofisi na unyakuzi wa mali ya umma kwa njia za ulaghai. Sasa anakabiliwa na faini kubwa ya shilingi milioni 53.5 na kifungo cha miaka 12 gerezani. Mashtaka hayo yalitokana na utoaji wa zabuni zisizo za kawaida katika kaunti ya Kiambu wakati wa uongozi wake mwaka 2018. Lakini Waititu siye pekee anayekabiliana na mkono wa sheria. Mkewe Susan Wangari Ndung'u amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani au kulipa faini ya shilingi 100,000. Afisa mkuu wa barabara wa zamani wa Kiambu Luka Mwangi Wahinya amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani au faini ya shilingi milioni 1 pamoja na faini ya lazima ya shilingi milioni 20. Pia katika orodha ya waliokumbwa na hukumu hii ni Charles Chege Mbuthia na Beth Wangechi, wakurugenzi wa kampuni ya Testimony Enterprises Limited. Mahakama imewahukumu kifungo cha miaka 4 kila mmoja ikiwa watalipa faini inayofika zaidi ya shilingi milioni 296. Hukumu hii pia inajumuisha marufuku ya miaka 10 kushikilia nafasi za umma kwa Waititu na washtakiwa wenzake. Hukumu hii ya kihistoria inakuja wakati ambapo kuna shinikizo kubwa kutoka kwa umma kuhusu uwajibikaji na uwazi katika utawala. Ingawa hatua hii inaonekana kuwa ya kuashiria mabadiliko makubwa, maswali yameibuka ikiwa vita dhidi ya ufisadi inalenga tu wale wanaopinga serikali au ikiwa ni juhudi halisi ya kukabiliana na ufisadi. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.